Sahau.
Mambo vipi?
Ah.
Mimi simo.
Ni aje ni aje wazee wa Mimi Simo everyday kama tunavyofanyaga siku zote kwenye Duma TV. Sasa hivi nimeingia tena mtaani again and again kukata mtaa mmoja baada ya mwingine kuuliza swali langu la Mimi Simo kama inavyokuwa siku zote. Mimi leo nauliza tu simple sana kwamba kati ya sabuni ya Sunset na Sunrise ni sabuni gani unaotumia nyumbani kwako kwa sasa kwa kunawia mikono ili kuua vijidudu ambavyo vinaeneza corona? Hivi mazee, Sunset na Sunrise hapo kuna uwiano kweli wakati tunatumia sanitizer mazee? Sasa Sunset na Sunrise vinakujaje? Sasa mazee, mtu wenzetu mtaani tusikie wanetu watasemaje. Ila kwa majibu yatakayotoka, mimi naomba nikwambie tu kwamba mimi simo. Narudia tena, mimi simo. Here we go now. Nyuma kamera IJ Mshikaji, Instagram ni follow kwa jina la Winston Dominic 95. Make sure una subscribe YouTube channel yetu ya Duma TV underscore. Ayeye, twenzetu. Niko na mzee hapa mmoja ambaye yuko serious na kazi yake, hataki utani wala hataki jokes. Mimi naishi naye. Mzee, mambo vipi?
Fresh vipi hali?
Kwema?
Wema.
Unaitwa nani mzee?
Waziri Isa Mswaki.
Wa?
Waziri Isa Mswaki.
Waziri. Sasa mwanangu, wewe ni waziri wa madini, nishati, ni aje ni aje?
Mimi naweza kawa waziri akitakiwa kila kitu, kwa sababu pande zote mimi nipo.
Kweli? Sasa nataka nikuulize kwako wewe, kati ya hizi sabuni mbili za kuuia vidudu vya corona, kati ya Sanitizer, Sunrise na Sunset, unatumia sabuni gani kati ya Sunset na Sunrise?
Mimi naweza kusema kwa matumizi yangu mimi, kwa sababu binafsi kama sasa hivi nipo maeneo ya kazi huku. Kwa hiyo ina maana sina sabuni maalum ya kutumia.
Hauna sabuni maalum ya kutumia?
Kwa hiyo naokutana nao yoyote tu ile mimi natumia.
Lakini si kuna sabuni elekezi kati ya Sunset na Sunrise?
Ndio naweza kusema mara kwa mara hiyo Sunrise ndo natumiaga.
Unatumia Sunrise.
Kwa sababu sasa hivi nipo kitaa, yoyote nakutana nao natumia
Sasa mzee, kwako nyumbani kwako kama kwako sasa umeweka sabuni gani wewe mpaka dakika hii hapa? Achana kitaa.
Sunrise.
Sunrise. Unanao kwa kila muda gani nyumbani kwako?
Asubuhi, mchana, jioni.
Sio kila baada ya nusu saa labda?
Inategemea na kama upo nyumbani au upo wapi.
Ukiwa haupo nyumbani unamwachia majukumu nani? Kwamba hakikisha mna nao labda watoto, mama, unamwachia nani kwamba unamwambiaje, yani maelekezo yako unampaje?
Huwa anamwachia maelekezo mama watoto. Kwa hiyo anakuwa anawachunga watoto nini. Kwa kila wanapotoka nje na kuingia ndani wanatumia sabuni hiyo.
Sabuni ya Sunrise mwamba ndo anatumia. Sasa wewe unakuwa ni nani kwa sababu usitumie sabuni ya Sunrise wakati inaua vijidudu? Au unaniambiaje mzee? Hebu mwambie Watanzania ambao hawataki kutumia sabuni ya Sunrise.
Sasa usipoitumia hiyo utauaje vidudu? Ni lazima kuitumia ili uue vijidudu.
Mzee, shikamoo.
Marahaba bwana.
Kwema.
Kwema kabisa.
Unaitwa mzee nani?
Naitwa Emmanuel Elieneza Joseph.
Mzee nani?
Emmanuel Elieneza Joseph.
Sawa. Sasa mimi nina maswali. Unajua tumepewa sabuni elekezi kati ya Sunrise na Sunset. Wewe unatumia sabuni gani hapa?
Zile sabuni najua kwa sasa hivi zimepanda bei. Kwa hiyo mimi kwa haraka haraka nikachukua Omo.
Kwa Omo. Nyumbani kwako?
Nyumbani kwangu ndio nimechukua duka la dawa 5,000.
Ambayo ni Sunrise. Unatumiaje kwa siku?
Yani kwa mfano nikitoka, awe mtoto awe mke wangu au nani, ukitoka nje ukirudi lazima unawe. Ndio uingie ndani.
Yaani ukitoka nje, ukiingia ndani
Lazima unawe. Hata
na watoto kwenye michezo kwenda kwa jirani kufanyaje, umedhibiti vipi hilo kwako?
hakuna mtoto anayetoka. Hakuna mtoto anatoka nje. Wote wako ndani kabisa.
Kwa hiyo umeweka karantini.
Na kwa sababu kaka zao wamerudi shule, si zimefungwa, wote wako ndani, wanafundishana ndani. Na akitoka tu hata mwenzie anamwambia wewe mbona hujanao, nataka kuingia hujanao.
Kwa pale pale kuna maaskari, kuna sungusungu baina yao wenyewe.
Vibaya mno.
Hapa mteja anayekuja utaratibu ulioweka nje ya nanili ya ndoo hiyo, kuna wengine hawataki kukunawa kabisa. Wewe una hizo changamoto unakabiliana nazo vipi?
Hiyo wengi kweli hawataki kunawa, lakini nawaambia kama hutaki kunawa basi ukishika kitu usikirudishe chini, ukishika ndio hicho hicho ukichukue moja kwa moja.
Anakuwa amekinunua moja kwa moja. Unawaambia nini Watanzania kwa wasiotaka kutumia sabuni ya Sunrise?
Unajua Watanzania mara nyingi si tunakuwaga kila kitu wa mwisho. Lakini wangekuwa wanaona nchi za wenzetu huko hali ilivyo, nafikiri asingesubiri kuambiwa. Lakini kama ni mtu anaangalia hata kutoka nje mwenyewe anaogopa kwenye msongamano.
Vipi?
Kama kawaida.
Shwari.
Fresh.
Unaitwa nani?
Naitwa Rajabu Juma.
Rajabu?
Juma.
Mahindi bei gani?
Mahindi kipande 200, mzima 800. Chagua.
Mimi nimechagua hiki hapa. Unaruhusiwa kutia chumvi?
Kama kawaida.
Mimi siti hivi hivi kigumu. Sasa mzee, mimi na swali kula kukuuliza. Hivi katika hizi sabuni za elekezi kati ya Sunset na Sunrise, wewe unatumia sabuni gani hapa?
Natumia Sunset.
Ambayo iko wapi?
Ipo madukani.
Kwa hapa yani wewe sabuni iko wapi?
Sabuni ile pale.
Ile ndo sabuni nani ndo yako ya kunawia. Na nyumbani kwako
Na nyumbani pia napo ipo.
unatumia Sunset.
Sunset.
Na kwa ambaye hatumii labda
Kwa ambaye atumii na mshauri atumie. Kwa kipindi hichi tupo kwenye mazingira magumu. Na mshauri atumie, na majirani zangu mimi mwenyewe na washauri watumie. Kwa sababu tupo kwenye mazingira magumu. Hupo tunapokwendea kuna nchi za wenzetu umesikia kabisa mpaka wafanye nini? Hawaendi makazini, wao wapo ndani. Sisi tusije tukafikia huko kwa sababu hali zetu sisi tofauti. Hakuna mwenye uwezo wa kumiliki vyakula vyote kuweka ndani. Mpaka utoke ukatafute ndo ule. Asilimia kubwa ndo tupo hivyo.
sasa changamoto kwa wateja wako, sawa? Kama mimi nilivyokuja hivi afu nimeshika hindi afu sijataka kulichagua, afu sijanawa mikono.
Hapa sasa hivi hapa kuna masharti moja yani makubwa sana na wateja wengi naamini kabisa watakimbia. Mkali zaidi ya mbogo. Yaani la kutisha kwanza, yani one touch.
Moja ya sharti la kutisha. One kama draft vile.
Touch. Kama draft vile.
Ukisha touch hiyo hiyo.
Sasa umegusa.
Mbona mimi hapa ningegusa nikarudisha?
Pale hilo ndo la kwako, haina haja ya kuchukua. Ukishika mawili mawili ya kwako.
Kati ya hizi sabuni ya Sunrise na Sunset, wewe kwako unatumia sabuni gani hapa?
Sunrise.
Ni ndio hii hapa unaoiona hapa. Kwako wewe wateja umewawekea mikakati gani kwa ambaye hataki kunawa?
Mteja ambaye hataki kunawa akishafika kwangu, kwanza akishafika tu mteja kwamba najua huyu anahitaji simu au kuna kitu anaulizia. Kwa hiyo nikijua kwamba anahitaji simu, cha kwanza namwambia direction kwamba kuna sabuni na maji kwamba anawe, kwa sababu anapokuja si unajua humu watu wanagamia gamia. Kwa hiyo anaweza kupata bakteria. Kwa hiyo lazima nimwambie nawa maji aje hapa vizuri tufanye biashara.
Na hiyo sabuni ya Sunset nyumbani kwako umeiweka?
Nimeweka ambayo wanatumia chooni na mlangoni kwamba watu wakishaingia wageni, wakishafika wageni wananawa wanaingia ndani.
Sunrise.
Sunrise. Sasa unatuahidi lini wateja wako tutakuja tuikuta hiyo Sunrise hapo?
Yeye bosi kasafiri na midi anarudi kesho, kwa hiyo kesho kutwa utaikuta.
Na tusipoikuta?
Chochote mnaweza mkafanya.
Na wewe nyumbani kwako unatumia Sunset Sunrise?
Mimi natumia Sunrise.
Tokea lini? Tokea lini?
Tangia juzi.
Juzi wakati corona hapa tuna kama mwezi tayari hapa tumeambiwa tu tunanawa mikono kwa kutumia nanili hizo sabuni hizo.
Kutokana na mazingira yenyewe jinsi yalivyo, hela sina.
Hela una. Na unawakingaje ndugu zako wa Tanzania wenzako
Kama hivyo walivyosema, tunawe mikono, tunawe kwa sabuni, kwa kutumia sabuni Sunrise.
kwa kutumia aina gani? Mambo vipi?
Nimesahau.
Mambo vipi?
Mimi simo.